Watoto wawili ambao ni mapacha wenye umri wa miaka 17 wakazi wa kijiji cha Bubale kilichopo kata ya Nkololo wilayani Bariadi mkoani Simiyu wamefariki dunia baada ya kupewa dawa na mganga wa tiba asili kwa lengo la kuongezea matiti ili waweze kuolewa. Majirani waishio karibu na mganga huyo akiwemo mwenyekiti wa kijiji cha Byuna wamemtaja mganga huyo kuwa ni Masunga Tumolo, na wanasema kuwa watoto hao walikwenda kwa mganga huyo kijiji cha Byuna kuoga dawa ya kuotesha matiti. Kwa mujibu wa mganga mfawidhi wa kituo cha afya Byuna, Dr. Deogratias Mtaki, amesema kuwa awali walipokea mwili wa Doto na baadaye akaletewa Kulwa akiwa mahututi, baada ya muda mfupi naye akapoteza uhai. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga amefika eneo la tukio ambapo amekemea kitendo hicho na kulitaka jeshi la polisi wachukulia hatua wale wote waliohusika na tukio hilo la mauaji ya mapacha hao.
Watoto wawili kweli? Tumefikia hapo? OCD, taarifa hii unayo?
Nayo mkuu.
Huyo mganga apatikane, awe amekimbia ameenda wapi apatikane, na mke wake mmeshampata, si ndio?
Sahihi. Ndio.
Huyo mke wake akae ndani na mpaka huyo mwanaume huyo mganga apatikane. Hayo ni mauaji kama yanavyofanyika sehemu nyingine. Aibu kubwa kupita kiasi. Mheshimiwa Rais anajenga majengo watoto wa kike na wa kiume wakasome, huku nyinyi mnahangaika kuwaozesha watoto kweli? Hawa wachukuliwe hatua.
Sahihi mkuu.
Hiyo ni kesi ya mauaji kama ya zilivyo nyingine, wapelekwe mahakamani, sheria ichukue mkondo wake. Hapana, hapana, watoto wa kike wakasome. Na mimi niwaambie, niko hapa nitashughulika na wote wanaochezea maisha ya mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Haiwezekani rais wa nchi awe anahangaika, Mama Samia anahangaika kote duniani huko kutafuta fedha, anajenga madarasa, ameleta fedha kwenye wilaya hii mpaka shetani mwenyewe anashangaa. Kwa mara ya kwanza shetani anashangaa fedha zinazomwagwa hapa na miradi inayotekelezwa. Lakini sisi huku tuko bize kuwezesha watoto wa kike. Sasa mnataka haya madarasa wakasome kina nani? Haikubaliki.
Naitwa Dr. Deogratias Mtaki, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Byuna. Mnamo majira saa 10 usiku tumepokea mwili wa binti aliyetambulika kwa jina la Doto Yohana Saku mwenye umri wa miaka 17. Muda analetwa kituoni pale tayari alikuwa ameshapoteza uhai wake tulivyofanyia uchunguzi. Baada ya masaa 2 saa 12 tukampokea pia mgonjwa Kulwa Yohana Saku ambaye ameletwa pia akiwa na hali ngumu kidogo, mahututi. Tukajaribu kumpatia huduma ya kwanza ya matibabu na kufanya vipimo vingine. Mnamo muda wa saa 3 pia akawa amepoteza uhai wake. Chanzo cha tatizo la hawa mabinti ni walikuwa wametoka kwa sehemu moja, walipelekwa kwa mganga wa tiba asilia kwa ajili ya kupata huduma za matibabu. Kwa hiyo kuna dawa walizokuwa wametumia kule, ndo baada ya kumaliza kuzitumia wakawa wameanza kutapika, wametapika, ndo kuja kuwapelekea mpaka kufikia hatua ya kupoteza uhai wao. Pale kituoni tumejaribu kufanya vipimo kumhudumia huyu mmoja aliyekuwa hai, lakini mwisho wa siku pia akawa amepoteza uhai wake.